Nini kitakachotokea. Lakini kitu kikubwa, tuwe wa kweli kabisa, kitu kikubwa ambacho kinaweza kikatokea kwenye huu mchezo ni kwamba ule uwanja unalindwa na jeshi, ule uwanja.
Nalindwa na jeshi.
Kwa hiyo hata yale mambo sijui ya kishirikina shirikina, mambo sijui ya makomando komando sijui na nini, kuzuiana mlangoni, hayo mambo yataondoka, heshima itakuwepo, sijui vizuri, heshima itakuwepo.
Kuzuiana mlangoni. Itakuwepo.
Kwa hiyo end of the day mimi nafikiri inaweza ikawa ni kitu bora zaidi katika kitu ambacho mimi nafikiri kinaweza kaenda kukafanikiwa ni kuona yale mambo ya nje ya uwanja, sijui mara huyu mara kafanya nini.
Kesho
Sasa wale makomando ambao wanakuwa wanajifanya wanalinda sasa uwanja waende pale, waende wakanyooke.
nafasi hiyo hawana.
Sina kwamba waende wakanyooke sasa pale. Waende wakanyooke vizuri, sio kwa sababu sisi tunasemaga hao makomando hawana maana yoyote. Wanakuwa ni watu wa siasa siasa sasa kipuuzi.
Ile kwamba
Hasa kama kweli kama kweli makomando wana faida, waende wakaombe kulala pale kwenye ule uwanja.
Lakini ile si mali ya jeshi, kwa hivyo ni uwanja ambao una walinzi wake wanajeshi.
Kaka, kwani mara kibao hapa kuelekea hizi mechi viwanja si vinakuwa vina ulinzi? Kwani vinakuwa vina ulinzi? Ila linapokuja swala la Simba na Yanga kuaminiana, hicho ni kitu hakipo. Si mna vizuri? Hawa wanaamini hawa wanaroga, hawa wanaamini wanarogwa. Si mna vizuri? Kwa hiyo mara nyingi huwa wanawekaga makomando kwa ajili ya kulinda hivyo vitu. Ushirikina, hakuna kitu chochote hapo zaidi ya ushirikina. Sasa mechi ipo kwenye tanuru la moto. Nenda sasa pale Kalinde, uende ukaone walichokisema wahenga cha mtema kuni.
Isamuyo moja hii.
Na ile kusema kwamba Simba imekuwa ngumu kupata matokeo Benjamin Mkapa hasa kwenye dabi. Pengine hili nalo limezungumzwa mara kadhaa. Itakuwa viongozi wamelisikia wa Simba.
Yeah, of course ipo hiyo. Na mpira wa miguu watu ambacho hawajui ni kwamba ukiacha ufundi, mpira wa miguu watu wanaangaliaga pia nyota na bahati. Kwa watu ambao hawafahamu, nitakukumbusha mimi. Mwaka 2010 fainali ya FC Barcelona na Manchester United. Sio vizuri? Fainali ile ilifanyika Wembley. Manchester United ndio ilikuwa timu ya kwanza kuingia kwenye fainali ya UEFA Champions League. Ile mechi Manchester United ndio alikuwa mwenyeji. Kikawaida mwenyeji anatakiwa avae jezi ambazo amekuwa akizivaa mara kwa mara, kwa maana jezi hizi za nyumbani ambazo amekuwa akizitumia.
Nyekundu.
Sasa Manchester United alitakiwa avae jezi nyekundu. Lakini sasa Alex Ferguson ni mtu ambaye anaamini sana kwenye elimu ya unajimu, masuala ya nyota. Yeye aliamini ile mechi siku ile wakicheza na jezi nyekundu Manchester United hawezi kuwafunga FC Barcelona. Walichokifanya wao wakachagua kutumia jezi nyeupe ambazo ni jezi wanazotumia wakiwa ugenini. Sio vizuri? Kwa hiyo sometimes hizi klabu pamoja na hawa viongozi hawaangalii tu issue za kiufundi, wanaangalia pia na nyota na bahati. So nataka kuamini ya kwamba kukosa matokeo mara kwa mara kwenye uwanja labda wa Benjamin Mkapa kunaweza kukawa kumewafanya viongozi hata wa Simba wafikirie pia kuondoka Benjamin Mkapa kwa sababu ya kutafuta pia bahati. Kwa sababu kuna mechi nyingi ambazo Simba wamecheza pale walideserve kupata matokeo, unakuta sometimes wananyongwa na waamuzi ama wanakosa bahati ya kutokutumia nafasi.
Nafasi wanapata gonga miamba sana.
Sio vizuri? Kwa sometimes hivyo vitu kwenye mchezo wa mpira wa miguu vipo. Sio vizuri? Kwa inawezekana Simba wanajaribu kuitafuta bahati ya kumfunga Young Africans. Umeona walivyohama tu wamehamia Amaan Complex. Kidogo Simba wafunge Yanga. Yaani isingekuwa mwamuzi kuwakatalia goli lao, Yanga alikuwa anakufa ile mechi ya Amani Complex.
Mechi ilikuwa imeisha.
Kwa hiyo umeona, kumbe kuna kitu hapa eh. Hebu ngoja kwanza tuhame uwanja tutafute bahati kidogo ili tumkande mtani. Umeona? Alafu nikitumia neno mtani roho yangu inakataa. Hamna utani sasa hivi. Sio mtani. Hakuna cha utani wala nini.
Ni maadui kwani hao?
Hamna utani sasa hivi bana. Wewe utani hamna. Mpira wa miguu watu wanageuza vita, kuna utani. Watu ishakuwa vita, hamna utani.
Kupelekana jela au?
Hamna utani, mpira wa miguu kuna utani hapa? Hamna utani. Ni vita tu. Sio vizuri? Ana huyu wa simu wangu mimi nikimpeleka huku naweza nikapata matokeo mazuri. Kwa kwangu mimi nafikiri kuna hiyo nafasi. Kuna hiyo nafasi ya kuangalia bahati, nyota na kuhamisha uwanja ili kuweza kupata matokeo mazuri. Nakubaliana na wewe 100%. Inawezekana pia viongozi wa Simba wamelifikiria hilo.
Shukrani kabisa.
Asante sana. Sababu mnanikimbia jamani.